Jina anaitwa Patrick Chacha, mimi ni mwakilishi wa Elimunity kitengo cha sayansi na teknolojia, na hapa tupo kwa ajili ya kupresent program ya Elimunity kwa ajili ya wazazi, walimu na wanafunzi. Elimunity ni platform, ni mfumo ambao upo kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwalimu kutengeneza content kwa ajili ya wanafunzi wake, na hizo content zinaweza kuwa presented kwa mfumo tofauti, inaweza ikawa kwa video, audio, games, animations au maswali ambayo yanakuwa fully interactive. Lengo zima la Elimunity ni kuweza kumsaidia mwalimu kuweza kuwa na wide range ya options ambazo kutumia kwenye kutengeneza content kwa ajili ya wanafunzi wake. Na upande wa mwanafunzi inakuwa inampa access ya wide range of content ambazo anaweza kuzitumia kwa ajili ya kujifunza maswali, mazoezi, tutorials au games ambazo zinaweza kumsaidia katika kumchangamsha katika kufikiri na vile vile kuelewa kujifunza topic za aina tofauti tofauti. Na kwa upande wa mzazi ni inaweza kumsaidia yeye kuweza kufanya follow up ya maendeleo ya mtoto wake katika hizo activity ambazo anakuwa na interact nazo ndani ya mfumo.
Na vigezo vikoje labda kwa mzazi ambaye anahitaji program kwa mwanae?
Ya vigezo ni yeye tu na device yake anaweza akaingia Play Store akaidownload application. Kwa sasa hivi platform ni free, anaweza akaitumia kwa muda wa miezi 3 for trial, na baada ya hapo anakuwa anaweza akalipia shilingi 3,000 kwa basic service ambazo mwanafunzi anaweza akazitumia kwa kila mwezi.
Hiyo 3,000 ni kwa kila mwezi au ni kwa muda gani?
E, ni kwa kila mwezi au anaweza akalipia 30 kwa mwaka mzima.
Sasa mbona kama ni hela ndogo, nyewe mnafaidikaje hapo?
Lengo zima la kuweka hivyo ni kwamba tunataka liweze kuwafikia watu wengi iwezekanavyo. Tunafahamu sio watu wote wana uchumi wa kuweza kusapoti kununua vifaa au hata kuregister kwa hizi programs online, na kwa upande wetu sisi tunajaribu kuifanya iwe easy kwa mzazi kuweza kumregister mtoto wake, na ndio maana hata ile ambayo tumeweka iwe kama vile voucher kwamba analipia 3,000 mtoto anakuwa anaweza ka access mitihani, anaweza ka access games au material ambayo anakuwa ametengenezwa na staff yetu ya Elimunity.
Mnaonekana kuja na ofa kubwa sana kwa wananchi ambao ofa hii inaweza kumfika hata mtu mwenye kipato cha chini. Vipi, una wito gani kwa wananchi wote sasa? Maana mnaonekana kuwa na ofa kubwa sana ambayo inaweza kumfikia mtu yoyote, kiasi kidogo sana ambacho tumekuja nacho.
Yeah. Oh, sisi lengo letu ni kuweza kuwafikia watu wa viwango vyote, na of course kwa sababu sisi bado ni startup na tunahitaji kuweza kupata support kutoka kwa watu kwa ajili ya kuweza ku expand our platform na kuweza kutengeneza content nyingi kwa ajili ya wanafunzi, na mbele ya safari tuweze kuwafikia hata watu ambao hawana uwezo hata kulipia hiyo 3,000 ili waweze kupata access ya material ambayo wasingeweza kupata bila kuwa na platform kama Elimunity.
Neno la mwisho kwa wananchi wanaokusikiliza.
Ni wao waweze kuvisit Play Store. Unaweza ukaipata Elimunity kupitia website www.elimunity.com au Play Store unaweza ukaandika tu Elimunity na itakuletea options ya application yetu. Ukiingia mule hauhitaji kujaza information nyingi zaidi tu ya jina lako na password, then unakuwa tayari na account.
Asante.